Naitwa Juhudi Nyambuka, mimi ni afisa afya mazingira hospitali ya Rufaa mkoa wa Temeke. Nichukue fursa hii kwa niaba ya uongozi wa hospitali kuwashukuru wenzetu, wadau wetu hawa Kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho kutokea jimbo la Chang'ombe ambao wameona washiriki nasi kwenye siku hii ya Christmas hapa hospitali. Kipekee na kwa niaba ya uongozi tunawashukuru sana kwa kile ambacho wameweza kutujalia leo kwa ajili ya wagonjwa. Sisi kwetu kama hospitali tumepata faraja mno kwa sababu haya ambayo wameyatoa sisi hatuwezi kuyatoa haya kwa hivi, kwa sababu tunatoa huduma nyingine za kitabibu. Lakini wanapopata hivi wagonjwa na wao wanaona kwa ni sehemu ya kusherehekea sikukuu hii. Lakini ambavyo tunavyofahamu hospitali ina mahitaji mengi ambayo tuna wagonjwa wengine ambao wana mahitaji mbalimbali, wengine wapo hawana ndugu, wengine wana mahitaji hawana uwezo. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwa kuasa na kuwaomba wadau wengine wa taasisi za kidini, taasisi za kijamii na jamii nyingine kwa ujumla, hata familia, basi kuwa nasi katika vipindi kama hivi vya sikukuu ili kushiriki na wagonjwa kama sehemu ya ibada pia. Lakini pia itasaidia kuwapa moyo na kuwapa faraja wale ambao wako hospitalini hapa na wao walitamani saa hizi wawe nyumbani na kusherehekea sikukuu hii. Tuna mahitaji mengi, kwa mfano kama damu. Tuna mahitaji makubwa sana ya damu. Tunapopata vitu kama hivi, kwa sababu kuna ambao leo wamelala pale kwa ajili ya damu. Lakini hapa niliposimama kuna ambao wanapoteza maisha kwa ajili ya damu. Hospitali yetu takriban tunatumia takriban unit 400 kwa mwezi kwa ajili ya damu. Kwa hiyo pia unapotoa, hata kama huna kitu cha kusema na nanunua, jitolee sehemu yako basi ya damu kwenye mwili wako ili tuweze kusupport na kusaidia wagonjwa wengine. Mahitaji haya ambayo wametuletea, kanisa hili pia limejali watumishi. Leo tumetupatia chakula cha sikukuu kwa ajili ya watumishi. Muda sio mrefu tutaenda kula chakula sisi watumishi kupitia kanisa hili. Tunawashukuru sana kwa sababu unapokuwa kazini na zingatia kwamba sikukuu hii ni kubwa, lakini kutokana na taaluma zetu tunawajibika kuwepo kazini kwa ajili ya kutoa huduma pasi kujali sikukuu. Tumeacha familia, lakini kanisa limeona pia liwe sehemu yetu, hata tukiwa bado kazini tuweze kushiriki nao kwa ajili ya kupata chakula. Tunawashukuru sana sana, na nitoe rai tena kwa wadau ambao wanaona ni vyema hata kuja kushiriki na watumishi sisi kwa ajili ya kupata chakula, vinywaji, matunda na chochote kile ambacho unadhani kinafaa ili kuzidi kutupa moyo na kuzidi kuhudumia watu kwa moyo mmoja, kwa sababu ni sehemu yetu na sisi hatujali kwamba ni sikukuu, tupo kazini leo hapa na wengine wako nyumbani kwa ajili ya kushirikia.
Jina naitwa Joram Peter Muhango. Mimi ni mshauri wa kwanza wa rais wa jimbo la Chang'ombe la Kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho. Karibu kila mwisho wa mwaka, karibu na Krismasi, huwa tuna mpango wa kusema angaza dunia. Mpango huu huwa tunatoa kile kishika mkono au heri ya Krismasi kwa watu wenye mahitaji. Kwa hiyo mwaka huu tumeamua kuja hospitali ya Temeke ili kutoa heri ya Krismasi kwa wakina mama wazazi na watoto waliozaliwa siku za hivi karibuni. Kwa hiyo tumekuja na vitu hapa ambavyo itakuwa ni sabuni, dawa za miswaki, mashuka, maziwa, sabuni za kuogea, ndala, dawa za miswaki na bidhaa zingine kadha wa kadha ambazo tumekuja nazo kama zinavyoonekana hapa. Kwa hiyo tumekuja kutoa mkono wa Krismasi kwa hao wakina mama wanaohitaji. Hapa nimeandamana na viongozi wa jimbo hili la Chang'ombe ambalo tunaye rais ambaye anaitwa Mariko Monyo ambaye yuko hapa karibu. Tunaye mshauri wa pili anaitwa Daktari Makatore ambaye tumeandamana naye hapa, ambayo tunaye pia karani wa jimbo ambaye anaitwa Kevin Mbafu. Tumeandamana pia na kiongozi wa kundi la kina mama ambayo anaitwa Sister Happy. Tunayo pia kiongozi wa mabinti ambayo anaitwa Angela. Tunayo pia kiongozi wa watoto katika jimbo ambayo anaitwa Monica.
Naitwa Marco Monyo, ni rais wa wilaya ya Chang'ombe ya Kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho. Wito na mwaliko kwa taasisi nyingine nyingi za kidini, za kibinafsi, kualika watu kutoa mwanga wa Yesu Kristo katika maisha ya watu tofauti kwa namna yoyote ile, kwa kitu chochote ambacho nakuwa wamebarikiwa nacho. Kwa sisi tulichofanya ni kitu kidogo tu, lakini kwa namna moja au nyingine kinaweza kumgusa mama au mtoto. Kwa hiyo tunaamini Yesu Kristo ni mwokozi wetu, na kupitia yeye tunajifunza kuwa wafuasi wake na watu wema.
Na tukibarikiwa na chochote basi tuwakumbuke wenye mahitaji na kuwabariki kwa kuwapatia, kwa kushirikiana nao vitu ambavyo tunavyo. Tunawashukuru kwa nafasi ambayo tumepata leo kujumuika hapa hospitali ya Rufaa Temeke, na tunategemea nafasi nyingi za namna hii wakati ujao ili kuendelea kuonesha upendo na mshikamano katika jamii.
KM Online TV.